Ndugu zangu, kilichotukusanya kwenye nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, almasjid, ni ibada tukufu, ibada ya ndoa. Ndoa ni sunna ya mitume wa Allah azza wa jalla. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hakika tumetumiliza mitume wengi kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia wake wameoa, lakini pia wakawa na watoto wakawa na vizazi. Na ni sunna pia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na asili ya Mtume alayhi salatu wassalam kuyasema haya kama tujuavyo ni pale walipopatikana masahaba watatu wakaenda nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuulizia namna Mtume anavyofanya ibada. Wakaelezwa, baada ya kuelezwa, fakaannahum taqalluha, kama vile waliona ibada za Mtume za kawaida mno, wakajiambia kwamba Mtume anafanya hivi kwa sababu kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, ndio maana ibada zake ni za kawaida, lakini sisi hatujapata ofa hiyo. Kwa hiyo lazima tujitahidi kushinda Mtume alayhi salatu wassalam. Kila mmoja akatangaza azimio lake. Mmoja akasema, amma ana faaqumu llail wala arqudu, mimi nitasimama usiku wote kila siku na sitalala. Mwingine akasema, amma ana asumu dahra wala uftir, mimi nitafunga maisha yangu yote, hakuna siku itapita bila ya kufunga. Watatu azimio lake akasema, amma ana fala atazawaju nisa, mimi ili nipate wasaa mzuri wa kufanya ibada, mimi na mambo ya kuoa khalas, sitaoa tena. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja nyumbani kwake akaelezewa, akawakusanya masahaba pamoja na hawa mabwana, akawaambia, antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio wale ambao nimepata habari zao, mlikuja nyumbani kwangu mkaazimia moja, mbili, tatu. Sasa kwa taarifa yenu, mimi ni mtume wa Allah azza wa jalla, namjua zaidi Allah kuliko nyinyi, namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Utaratibu wangu wa ibada, usiku kuna muda nasali na kuna muda nalala napumzika. Katika maisha yangu kuna wakati nafunga, kuna wakati sifungi. Wa atazawaju nisaa, lakini pia naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ikiwa hivi ndivyo, maana yake ni kwamba ndugu zangu, maisha ya ndoa kama yalikuwa ni maisha ya mitume walioa na wakapata watoto, na sisi tunapoyaendea maisha hayo tuyaendee kwa jicho hilo kwamba ni sehemu katika dini, ni sehemu katika Uislamu, ni sehemu katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini twende na mazingatio haya kadhalika tukiwa tunaendelea na maisha yetu ya ndoa, bimaana tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye kuoa tuzingatie utaratibu wa sheria. Kwenye kuyaendesha maisha yetu ya ndoa kadhalika tuzingatie utaratibu wa sheria.